Yo, it's me Bin underscore the Yusuf 23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook kote unaweza kunipata hivyo, lakini hiyo ni backup account yangu, official account. Unaweza kunipata kama Isanofa_23. Sasa jambo ambalo linalo trend mitandaoni kuanzia jana mpaka leo hii bado linaendelea kutrend na walio wengi wamekuwa wakilizungumzia, kila mtu kwa upande wake. Sasa kabla ya kuendelea na hilo jambo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa jambo lenyewe ni kuhusu Alikiba. We know that mitandao kadhaa wasanii wamekuwa wakiitumia hapa na pale, lakini mtandao mkubwa pia wasanii wamekuwa wakiutumia na kuposti masuala yao hivi na hivi, ukiwemo na Snapchat. Ukiachana na masuala ya Instagram, ukiachana na masuala ya TikTok, ukiachana na masuala mengine yote, lakini pia Snapchat ni moja kati ya mtandao ambao wasanii walio wengi wanaposti mambo yao. We remember that Billnass aliweza kuposti kule video zake za issue zote ku happen kwamba vifaa vyake nini na nini. We remember that Nandy aliweza kuposti kule masuala yake ambayo yuko nje, lakini huku kwenye mtandao wa Instagram kulikuwa kupo kimya. Lakini sasa kitu ambacho kinachowachanganya watu ni baada ya msanii Alikiba ameweza kuposti picha. Katika hiyo picha akiwemo Berry Black, akiwemo Berry White, wasanii kutoka visiwani Zanzibar, lakini pia akiwemo na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ehe. Sasa bwana watu wa we know that katika hii tasnia kuna team Diamond Platnumz, kuna team Alikiba. Sasa hii ikapelekea msongamano mkubwa bwana, kila mtu akawa anaongea lake, au tayari washaamua kumaliza tofauti zao na kuweza kuingia kwenye kolabo au hivi na hivi, mambo yakawa mengi sana, but we remember that moja kati ya watu ambao aliweza kusema mwenyewe kwenye media na kuweza kuongelea masuala mengi na kusema kwamba yeye hana tofauti yoyote na Diamond Platnumz, akiwemo Abdu Kiba. Abdu Kiba we know that ni mdogo wake Alikiba. Alishawahi kukutwa, alishawahi kupiga picha, alikuwa yupo kwenye party akiwepo na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na akasema bwana Diamond Platnumz ni mwanangu na sina tofauti naye, sina tofauti naye yoyote. Sasa akaja akaulizwa kuhusu vipi kuhusu brother wake, ukaribu wa Diamond Platnumz na brother wake Alikiba, akasema hayo mnatakiwa mkamuulize mwenyewe. Lakini sasa wale wengi wakawa wanaitafsiri ile picha kwamba tayari tofauti zishaisha na Alikiba ametaka kukumbukia kumbukizi ya kipindi kile walivyokuwa hapo karibu. We know that dada yake Alikiba, dada yake Diamond Platnumz kumradhi, Queen Darleen, we know that huko nyuma alishawahi kupiga kolabo na Alikiba na maybe ndo moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikiwaunganisha Diamond Platnumz na Alikiba. Na baadhi ya vyombo vya habari vimeweza kuongelea hiyo situation na wakisema kwamba watu au mashabiki ndo wamekuwa wakitengeneza ule utofauti, lakini huenda wao wenyewe walikuwa wanaonana freshi, wanakutana freshi, lakini kutokana na maswala ya kibiashara watu wameamua kutengeneza kwamba bwana, mimi ni timu Alikiba na mimi timu Diamond Platnumz. So kwa hiyo wameamua mbele ya kioo waamue wafanye hivyo hivyo, iendelee hivyo hivyo, lakini nyuma ya usanii wote ambao waliokuwa nao wameamua kuishi maisha yao kama kawaida na kuonana na nini hivi na hivi. We know that hatujui kitu chochote kile, haujui maisha ya mtu kiundani zaidi. Maisha ya mtandaoni tunajua zaidi ni tofauti na maisha ya nyumbani, ni vitu vile tofauti. Ukimkuta Alikiba ambaye yupo mtaani kwake amechill na washikaji na hivi na hivi, tofauti na yule Alikiba ambaye yuko mtandaoni. Ukimkuta Diamond Platnumz amechill mtaani kwake ni tofauti na Diamond Platnumz ambaye yule unamuona mtandaoni. So watu wengi wameweza kuidiscuss, kila mtu kaidiscuss kwa upande wake, akiwemo wengine wakisema kwamba huenda hiyo ni kolabo wanatoa, lakini imekuwa imezua taharuki kubwa na kila mtu akiwa anaidefine kwa upande wake, nikiwemo mimi hapa pia. Mimi mwenyewe nimeweza kuidefine ni kwamba lile bifu ambalo lilikuwa likiendelea mitandaoni is just like limeisha na kuna amani ya sasa hivi. Kwa upande wangu mimi ndo nimeweza kuidefine kwa design hiyo, licha ya kila mtu ana define hii situation kwa upande wake, lakini kwa upande wangu mimi nimeamua kuidefine kwa design hiyo, yani kwamba tunao uwezo wa kuiona hata kolabo ikaonekana baina ya japokuwa wasanii wote wawili hawajawahi kutoka mbele ya umma, hawajawahi kutoka mbele ya media na kusema kwamba mimi nina bifu na Alikiba, au Alikiba akasema kwamba Mimi nina beef na Diamond Platnumz. Hawajawahi kutoka kusema hivyo, na naweza nikakubaliana na baadhi ya vyombo wakisema kwamba sisi mashabiki wa Alikiba na Diamond Platnumz ndio ambao tunapelekea kuonekana kama bifu, lakini wao huenda wako fresh kabisa, hawana tatizo lolote. Nyuma ya pazia hapo tunaongelea ni kwamba hawana tatizo lolote na maisha yanaendelea fresh kwa wao, lakini wakija mitandaoni kila mtu na zake, ili mradi biashara, maswala ya kibiashara. We know that maswala ya kibiashara yanavyotaka ndo unatakiwa hivyo hivyo uende nayo, ili mradi iwe ngoma zako ziweze kupenya mbali. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Unaweza ukatudondoshia komenti yako kwa upande wako wewe kupitia hiyo picha. Wewe unaona kuna nini ambacho kitaenda kutokea? See you until the next time.